Mchagua nani? Haya, sasa nataka kutambua Eddie Mwok ambaye ametoka Migori. Eddie, msalimie watu. Huyu ndio seneta mtarajiwa kutoka Migori, Eddie Mwok Ratego. Kwa kumalizia, kabla sijaita kinara wetu, ya kwamba watu wa Bamba, mimi nataka kushukuru nyinyi sana kwa kusimama na baba. Mmesimama na baba miaka yote, mmesimama na yeye 2007, mmesimama na yeye 2013, mmesimama na yeye 2017. Sasa wakati wa kuvuna, wakati wa kuvuna 2022 imefika. Mimi nataka niwaambie ya kwamba msielekezwe kwa njia mbaya, kwa sababu kufika tumefika. Tumebaki na mwezi 4 peke yake ili baba apishwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano. Wangapi wanasema baba endelea? Baba endelee asiendelee? Baba endelee ama asiendelee? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tumebaki na mwezi 4 ama 5 ya baba achukue Biblia, aapishwe kama rais na arudi hapa Bamba kama rais wa Kenya. Wangapi wanafurahia hiyo? Ya pili, hapa ni ngome ya OD. Nataka mrudie OD, OD. Nataka kushukuru chairman wa ODM ya Kilifi County ambaye ni mbunge wa hapa, Teddy Mwambire. Tumefanya na yeye huko bunge kwa kamati, na ni mtu ambaye anaelewa kazi gani ambaye anafanya katika bunge. Mmechagua mbunge shupavu, mbunge ambaye anaelewa kazi yake. Sasa tukiongozwa yeye na yeye kama chairman wa ODM na tupate baba kama rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, watu wa Bamba, maisha yetu itabadilika na maisha yetu itaenda mbele vile tulikuwa tunatarajia. Na mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba uchaguzi inayokuja ni uchaguzi ya kati ya wale ambaye wamepora nchi yetu, wale wezi ambaye wamenyakua nchi, na yule ambaye ametetea nchi yetu miaka 50, yule ambaye amefungwa, amewekwa jela kwa kutetea sisi wananchi wa Kenya. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Yule ambaye ameleta demokrasia nchi yetu, yule ambaye ameleta katiba mpya nchi yetu, yule ambaye ameleta ugatuzi nchi yetu, yule ambaye ameleta mabadiliko yote ambaye tunafaidika naye. William Ruto, kuna mabadiliko yote ameleta hapa Kenya? Kuna mabadiliko ameleta hapa Kenya? Wangapi wanasema hapa watasimama na baba? Haya, sasa nataka kualika kiongozi wetu wa chama cha ODM, naibu wa baba ambaye anatoka hapa Pwani, ambaye ni gavana wa Mombasa, anaitwa Sultan Hassan Ali Joho. Mwekee muziki, unajua.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako, napenda za kwangu, we shughulika na kwako.
Haya, haya.
Mimi sipangwi.
Haya.